Alhamisi asubuhi, viongozi kutoka maeneo kame waliungana katika kutetea mahitaji ya wakazi wa maeneo hayo ambayo wanasema limetengwa kwa muda mrefu. Wakimtaja Waziri wa Fedha Ukur Yatani kama kiongozi wao, wanasema kuwa njia moja ya kuwapatia nafasi mezani ni kupitia uundaji wa vuguvugu hilo la Upya Movement.
We resolve and affirm that the leaders of arid and semi-arid lands recognize the need to speak with one political voice on behalf of their respective electorates. Further, affirm as leaders of ASAL areas the embracing of a new model of compassionate leadership or uongozi wa watu. Declare accordingly the formation of a political movement to be known as the Upya Movement.
Katika kikao na wanahabari mapema leo, viongozi hao wamesema mkoa huo hautaachwa tena nyuma katika kisiasa, ila watakuwa wakishiriki muhimu katika mazungumzo yanayoendelea ya kisiasa.
Lazima tuwe na movement ambaye italeta sisi wote pamoja ili tuwe na hiyo vehicle ambaye itatuhakikisha ya kwamba sisi watu wa kutoka hiyo sehemu tuko kwa meza, hatuwezi kuwa kwa menu kila wakati.
Movement yote ya pastoralists lazima ijulikane katika kila pahali bila matatizo. Tunaona kila kabila imeanza kujitenga. Sisi ni wafugaji, hakuna mtu anataka sisi. Tumeamua kwa President Uhuru kwa sababu ndio anatutaka sisi, hatuna mambo mawili.
Viongozi hao wanasema wametengwa kwa muda mrefu, jambo ambalo limesalia kuwa kizuizi kikuu katika maendeleo.
We have decided we are going to be movers and shakers in the decision or the determination of the future of this country. We are no longer going to be passengers on other buses. We are going to be right there in the kitchen and on the table of the banquet.
Tutatetea haki zetu kama mlivyoambiwa hapo ndani ya OKA, ODM na Rais pamoja.
Sasa wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame unaoendelea katika baadhi ya maeneo ya nchi kuwa janga la kitaifa na kuchukua hatua ipasavyo.
Hivi sasa tuko na shida ya drought ambaye imeathiri watu wetu sana, shida ya maji, shida ya njaa. Tunajua Kenya nzima kuna njaa, lakini ya Northern Kenya kama kawaida kuna shida kubwa sana ambaye tunauliza Rais wa Kenya ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta adeclare mambo ya drought katika Kenya national disaster.
Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.